Ndugu mtazamaji wa Citizen, aliyekuwa rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 82 katika hospitali moja jijini London nchini Uingereza kufuatia maradhi ya muda mrefu, kwa mujibu wa msemaji wake Garba Shehu. Buhari ambaye aliwahi kuwa kiongozi wa kijeshi wa taifa hilo la Afrika Magharibi kuanzia mwaka 1984 hadi mwaka 1985 alirejea madarakani kupitia uchaguzi wa kidemokrasia mnamo mwaka 2015 na kuhudumu vipindi viwili hadi mwaka 2023. Rais wa sasa wa Nigeria Bola Ahmed Tinubu ametangaza msiba huo kwa masikitiko makubwa na moyo mzito, akimtaja Buhari kuwa mzao wa kweli, mwanajeshi na kiongozi mwenye maono ambaye aliweka mbele maslahi ya taifa lake kila wakati. Alisimama imara katika nyakati za misukosuko, alihimiza nidhamu katika utumishi wa umma, alikabiliana na rushwa kwa uthubutu na kuipa Nigeria kipaumbele mbele ya masilahi binafsi, alisema Tinubu katika taarifa yake rasmi. Kwa mujibu wa ikulu ya Abuja, makamu wa rais Kashim Shettima ametumwa Uingereza ili kuambatana na mwili wa marehemu kurejeshwa nyumbani kwa ajili ya mazishi ya kitaifa. Buhari alichukua madaraka kwa mara ya kwanza kwa njia ya mapinduzi ya kijeshi mnamo tarehe 31 Disemba mwaka 1983, akimuondoa rais wa wakati huo Shehu Shagari kwa madai ya kuikomboa nchi ya Nigeria dhidi ya ufisadi na ukosefu wa maadili serikalini. Lakini utawala wake wa miezi 20 ulikumbwa na shutuma za ukiukwaji wa haki za binadamu, huku tukio la kushindwa kwa jaribio la utekaji nyara wa waziri wa zamani wa wakati huo Umaru Dikko akiwa uhamishoni jijini London nchini Uingereza likitia doa mahusiano ya kidiplomasia kati ya Nigeria na Uingereza. Mnamo mwaka 1985 aliondolewa madarakani kupitia mapinduzi mengine. Hata hivyo, Buhari alijipambanua upya kama mwanademokrasia aliyejifunza, na baada ya kushindwa mara tatu kwenye uchaguzi wa uraisi alishinda mwaka 2015 dhidi ya rais aliyekuwepo madarakani wakati huo Goodluck Jonathan, ikiwa hii ni mara ya kwanza kwa upinzani kushinda uraisi katika historia ya Nigeria. Awamu ya kwanza ya urais wake ilijikita katika mapambano dhidi ya rushwa na kuimarisha taasisi za kiserikali, lakini hali ya usalama ilidhorota, uchumi ukalemaa, huku utawala wake ukikumbwa na shutuma za ukandamizaji na haki za raia. Mwaka 2020 maandamano ya End SARS dhidi ya ukatili wa polisi yalitikisa Nigeria na dunia ikageuka serikali ya Buhari kwa hasira baada ya wanajeshi kudaiwa kufyatua risasi kwa waandamanaji wasio na silaha katika lango la ushuru la Lekki jijini Lagos, tukio lililozua shutuma za kimataifa dhidi ya utawala wa Buhari nchini Nigeria. Kifo cha Muhammadu Buhari kinatamatisha historia ndefu ya wanasiasa aliyegusa nyanja zote katika uongozi wa Nigeria, kutoka kwa mwanamapinduzi wa kijeshi hadi rais aliyechaguliwa kidemokrasia. Kwa wafuasi wake, yeye ni mfano wa uzalendo usiotetereka na kiongozi aliyejitahidi kulinda misingi ya taifa la Nigeria, na kwa wakosoaji wake ni kielelezo cha matarajio yaliyogeuka kuwa masikitiko kutokana na kushindwa kwake kwa kudhibiti migogoro ya ndani na kuyatatua matatizo ya kiuchumi. Katika kifo chake, taifa la Nigeria linakumbuka si tu mafanikio yake bali pia mafunzo kutoka kwa uongozi wake kama kioo cha changamoto zinazoikabili bara la Afrika katika safari ya kuelekea maendeleo na utulivu wa kisiasa. Ndugu mtazamaji wa Citizen, tunaendelea kukukumbusha kufuatilia chaneli yetu na kutoa maoni katika ukurasa wetu wa comment section, ukifuatilia taarifa mbalimbali kutoka pande mbalimbali za dunia.